Voi hoi! Hapa ndio Voi kwenyewe. Riggy G amefika na mimi nimekuja kusikiza ground. Nimekuja kufanya nini? Watu ya Voi mnasemaje? Ati Voi mnasemaje? Ati Voi mnasemaje? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Voi tumefika hapa tukielekea Mombasa, tukitaka kuomba tusaidiane kumfukuza huyu Kasongo. Mwai Kibaki alituachia masomo ya bure. Huyu Kasongo amesema kila mzazi alipe, ndio tukue watu ya kumuomba yeye na kumpigia magoti. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Huyu Kasongo ameharibu mambo ya matibabu, ameleta mnyama anaitwa SHA. SHA inafanya kazi ama haifanyi? SHA inafanya kazi ama haifanyi? Ndiyo matibabu iendelee vizuri, lazima Kasongo akuwe one term, si ndio? Hapa Taita Taveta amenyakua mashamba ya Wataita na ya Wataveta, kweli ama uongo? Na hii mashamba tukifukuza Kasongo irudie Wataita na Wataveta na wale wengine ambayo wanaishi hapa. Tumekubaliana mambo ya barabara, mambo ya maji yote yamesimamisha. Ngoja kidogo, Gen Z, Gen Z peace. Gen Z mpo? Huyu Kasongo aliua Gen Z ya kuua. Ni muuaji si muuaji? Nyinyi watu ya Taita Taveta mnaweza pigia kura mtu wako na damu ya Gen Z? Gen Z power! Gen Z power! Unajua huyu Kasongo alikuwa anakataza mimi kuja hapa Taita Taveta. Anasema ati mimi ni mkabila. Mimi niulize, kama kuna mkabila Kenya ni huyu Kasongo. Katika parastatal 250, parastatal 92 amepatia jamii yake. Ni mkabila si mkabila? Kuna hii maneno amepanga ya empowerment. Amepanga budget ya shilingi milioni 10 katika kila constituency Kenya, lakini pale kwake kwa watu ya jamii yake amepanga 150 million, na hii ni pesa ilikuwa ya capitation ya kulipia watoto shule. Hiyo pesa amechukua amepatia Mr. Yes Sir. Anamwambia kwa Wakenya wengine peleka milioni 10, lakini kwa jamii yake Rift Valley peleka 150 kwa kila constituency. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? Wewe William Ruto unatudanganya ati unaunganisha Kenya. Wewe mkishikana na Raila unasema ni kuunganisha Kenya. Mimi nikishikana na Kalonzo na Wamalwa unasema ni ukabila. Wewe umetubeba ufala siku mingi. Na huyu William Ruto hakushikana na Raila ndio aunganishe Kenya. Alishikana na Raila astabilize serikali yake kwa sababu ya kukimbizwa na Gen Z. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Gen Z mpo? Mumechukua vitambulisho? Mtakimbiza Kasongo? Kasongo akimbia asikimbie? Sasa huyu Kasongo amechukua serikali. Kama ni Inspector General of Police anaitwa Douglas Kanja. Chini yake ameweka mtu anaitwa Langat ya kabila yake. Huyo ndio anatumia kuendesha mambo ya polisi. Pale National Treasury ameweka John Mbadi, ameweka PS yake anaitwa Chris Kiptoo, ndio anaendesha hiyo Treasury. Pale Central Bank ameweka Kamau Thugge governor, deputy wake ameweka mtu yake anaitwa Susan Koech. Huyu William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Mkabila asishindwe, asishindwe. Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Mimi nataka kuuliza nyinyi watu ya Taita Taveta. Si mnajua mimi nimekuja hapa, nimetumwa na watu ya mlima kutafuta makazins wangu. Makuzo, si ndio? Makuzo mko?
Makuzo mko amuko? Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda, we are one family. Sisi ni macousins. Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Macousin wakae pamoja, wasikae pamoja? Makuzo wakae pamoja, wasikae pamoja? Watembee pamoja, wasitembee? Hi cousins, hi cousins, hi cousins, hi makuzo, hi cousins. Nisalimie macousin wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Huyu Kasongo ametenganisha macousins. Huyu Raila ametenganisha macousins. Huyu Raila ametumia Kalonzo vibaya. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya. Na huyu Ruto amenitumia vibaya na watu wetu. Wakati wa wale watu wametumiwa vibaya, waungane, wapigane na wale walitumia vibaya ni sasa. Si ndio? Si Raila alitumia Kalonzo vibaya? Si Ruto alinitumia vibaya? Si wameshikana? Sasa mimi na Kalonzo tumetumiwa vibaya, tukishikana tupigane nao iko makosa? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Watu ya Voi mtaamuka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamuka saa ngapi? Ati? Ati? Hapana, hapana, watu ya Voi tutakosana na nyinyi. Hata saa 10? Hapana, hapana, saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Voi mko? Tufukuze hii jamaa mwizi ya mashamba. Si mashamba yenu amechukua yote? Kule watu Naivasha amechukua shamba inaitwa Ndabibi. Pale Narok amechukua ya Wakipsigis. Huyu mtu ako na appetite for land, ndio anaitwa Arap Mashamba, si ndio? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya macousins, wewe mtu ambaye ameharibu uchumi, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona watu ya Voi wale wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Haya, niko hapa na Cleo Malala ambaye ni deputy party leader wa chama chetu cha DCP.